Tunapaswa kuwaongoza wenzetu, kuwaelewa, kuwasupport, kuwasimamia. Lakini kama ambavyo ipo wanawake wote ni mama zetu. Sisi wote tunatoka kwa kuzaliwa, kwa hiyo tunapaswa kuwaheshimu. Na mwanamke mimi nadhani kiumbe imara sana, kwa sababu bila mimi, I mean, wewe, mimi na wengine wote, bila kuwepo na mwanamke, bila kuwepo na mama, tusingekuwa hapa tulipo. Yeah.
Kuwa baba imebadilisha nini kwako?
Imebadilisha vitu vingi,
Like,
ndio nilijibu kabla, sio rahisi kukielezea kimoja kimoja, lakini muda wangu na mambo mengine na muda wangu na familia sasa hivi nimekuwa responsible zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Yani na hakuna kitu chochote ambacho yani siambiwi na mtu yoyote kuhusiana na jambo gani kuhusu mwanangu, wala hakuna mtu mimi mwenyewe I can feel that. Yani nikiwa sehemu, nikiwa wapi, yani kuna muda tu na feel muda huu ni wa mwanangu. Naweza kuona kitu nikaona hiki kinamfaa mtoto. Mtoto ni mdogo sana, lakini unaona yani unajikuta hivyo. Unajua ni mtoto wa kwanza, kwa hiyo bado nina kaushamba, lakini bado nina ile unadhani ya unajua kama mtu ni mzazi anaweza kuelewa.
unaweza ukashare experience yako ambayo umeipata baada ya kusafiri kwa mara ya kwanza, wewe ukiwa na mke wako pamoja na mtoto as a family?
Sisi hatujasafiri mara ya kwanza na familia na mtoto. Na mke wangu tumesafiri, sikumbuki ni safari ya ngapi, sehemu mbalimbali tumewahi kwenda. Na mtoto tumesafiri nje ya Tanzania, inaweza kuwa safari kama ya tatu ama ya nne. Yeah, kwa hiyo mtoto tumekuwa tukisafiri naye, though wewe huwezi kuona kwenye picha, lakini safari zote. Kwa mfano Disemba tulikuwa South Africa, wakati tunasherehekea sikukuu, tulikuwa na mtoto, tusingeweza kumwacha, ni mdogo na bado ananyonya, kwa hiyo tulikuwa naye, lakini comment nyingi zilikuwa nyie mna enjoy tu, mtoto mnamwacha nani? Lakini popote unapoona kama tumesafiri pamoja, tunasafiri na mtoto, na kama amesafiri mama mtu anasafiri na mtoto by any means. Kwa
Msimamo wenu wa kuto kumuonyesha mtoto wenu utaendelea kuwepo ama itafika siku labda tutakuja kumuona huko mbele?
hiyo sio swala la kwamba labda lina wakati au nini nini, ni maamuzi tu binafsi yani. Yeah. Kwa hiyo muda wote kama ambavyo wewe unaweza ukaamua kesho upost nini au leo upost nini. Kwa hiyo na sisi ni binadamu, tuna namna yetu ya kuendesha maisha yetu.
Swali la kizushi, tunafahamu kwamba watoto waga wanasumbua sasa wakiwa wadogo, kipindi cha usiku, kati ya wewe na nani waga nani anaamka usiku akilia mtoto kumbembeleza?
Mimi siwezi kusema uongo. Mtoto wangu ana sehemu yake, yani ana chumba chake na nini, na mimi huko huwa naenda kumsalimia, na asubuhi nikiamka naenda kumsalimia, lakini yeye na mama yake wako pamoja muda wote. Kwa hiyo mimi of course na vitu vingi pia kama baba, na vitu vingi vyangu binafsi ambavyo wakati mwingine nahitaji kumeditate na nini, na watoto kama wanaposema wanasumbua. Pia nimepata bahati, sio mtoto ambaye anasumbua sana, ni mtoto ambaye akilia labda anataka kunyonya, yani hivyo anataka kunyonya au ana usingizi, lakini hawezi kulia bila sababu yote ya msingi, au labda amechezea kitu kimemuumiza au nini. Kwa hiyo lakini muda mwingi siwezi kusema uongo, muda mwingi yuko na mamake. Kuhusiana na kukesha na nini, siwezi kumnyima credit mamake. Mamake na wala halionei uvivu hilo, wala halionei, sio kwamba naona mbona wewe uko, mimi naweza hivi, mtoto yuko mdogo, naweza nikakesha studio, nikawa nafanya vitu vingine, nikarudi, nikamuona mwanangu, nikakaa naye kwa masaa kadhaa, sio kama ambavyo anakaa na mama yake.